Jambo wanafunzi popote mlipo, nawakaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Tujifunze Kiswahili, ikiwa kawaida mimi wenu Mwalimu Ogello. Na leo mpenzi mwanafunzi, leo tutatazama dhamira ya mwandishi tukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali ambalo tutajiuliza, je, nini maana ya dhamira? Dhamira ni kusudi ya mwandishi kuandika kazi fulani. Ni lengo kuu la mwandishi. Tunapozungumzia dhamira, tunajiuliza maswali yalinacha kama vile, kwa nini mwandishi akaandika kitabu fulani? Au kwa nini mwandishi akaandika kazi fulani? Mfano, tukirejelea Bembea ya Maisha, naweza sema kuwa labda mwandishi aliandika kitabu hicho ili kusuta tabia ya wanaume ya kuwapiga wake zao, au kuelimisha wanaume dhidi ya kupiga wake zao. Hivyo tuongozwa na swali hapa ambapo inasema kuwa eleza dhamira ya mwandishi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, ukapewa alama 20. Je, swali hili litajibiwa vipi? Mpenzi mwanafunzi, katika uandishi wa kazi yoyote ile ya fasihi, mwandishi anaweza kudhamiria au kulenga mambo yafuatayo. Kwanza, kuelimisha jamii kuhusu swali fulani. Pili, kuonya au kutahadharisha jamii kuhusu swala au tabia fulani. Tatu, kukashifu tabia fulani hasi katika jamii. Nne, kusifu tabia fulani chanya katika jamii. Tano, kuendeleza au kudumisha tamaduni chanya katika jamii. Sita, kuonyesha changamoto wanazopitia watu fulani katika jamii. Saba, kuliwaza jamii. Nane, kukejeli kundi fulani au matendo fulani katika jamii. Tisa, kuonyesha mabadiliko katika jamii. 10, kuonyesha tofauti baina ya usasa na ukale. 11, kuzindua jamii. 12, kuadilisha au kukuza maadili fulani. Na 13, kukosoa watu au kundi fulani katika jamii. Hivyo basi, tazame swali letu la leo ambapo unaambiwa eleza dhamira ya mwandishi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, ambapo tumepewa alama 20. Kwanza, dhamira ya kwanza ya mwandishi katika tamthilia hii ni kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ulevi, umuhimu wa elimu kwa jinsia ya kike, changamoto za ndoa na nafasi ya wanawake katika jamii. Hivyo basi, mwandishi alidhamiria kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ulevi, kama vile tunamwona Yona akishalewa alimpiga mke wake hadi kusirai na kumsababishia maradhi ya moyo. Vilevile alidhamiria kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa elimu hasa kwa jinsia ya kike. Tunamwona Yona na Sara wakitia bidii na kuweza kuelimisha watoto wa kike, na baadaye tunaona watoto hao wakiwasaidia. Vilevile anaelimisha jamii kuhusu changamoto za ndoa na nafasi ya wanawake katika jamii. Neema anatumia elimu yake kusaidia wazazi wake na dada zake. Pili ni kutahadharisha jamii kuhusu ubaguzi wa kijinsia, kufuata mila na tamaduni potovu na kudhulumu wanawake katika ndoa. Hivyo mwandishi pia alidhamiria kutahadharisha au kuonya. Na katika muktadha huu basi anaonya jamii kuhusu ubaguzi wa kijinsia. Ani tusije tukabagua watu kwa msingi ya kike au kiume. Na katika muktadha huu basi tutarejelea nini? Tutarejelea ubaguzi uliotokea hasa wakati ambapo Yona alikuwa akielimisha watoto wake, ambapo watoto wa kike hawakutakana kusoma katika jamii hii. Sara anasema kuwa yeye ilimbidi aache masomo yake katika darasa la 7. Vile vile tunaweza kuona kuwa ubaguzi wa kijinsia ulitokea hata katika utendakazi, ambapo wanawake walitarajiwa kutenda majukumu yote ama kazi zote za nyumba kama vile kupika. Hatukutarajia mwanamume aweze kupika katika jamii hii. Vile vile anatahadharisha watu kuhusu kufuata mila na tamaduni potovu na pia kuwatahadharisha kuhusu kuwadhulumu wake zao katika ndoa. Hivyo basi tunapozungumzia tamaduni zilizopotoka ama zilizopitwa na wakati, kama vile wale wasichana kutiwa nyagoni, ambapo Sara anasema kuwa wao punde tu msichana alipo balehe na kutiwa unyago, basi ilibidi aweze kuozwa moja kwa moja. Tatu ni kukashifu tabia hasi ya walevi Mila na tamaduni hasi kama vile kutoelimisha watoto wa kike na kuozwa kwa lazima kwa watoto wa kike. Hivyo mwandishi pia amedhamiria hapa kukashifu tabia mbaya ya walevi na pia nakashifu mila na tamaduni hasi kama vile kutoelimisha watoto wa kike na kuozwa kwa lazima kwa watoto wa kike. Luka anamwambia Beni na Yona kuwa zamani mila zao hazikuwaruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Ulevi ulimfanya Yona kutoona thamani ya watoto wake. Aliwadharau na kuwapiga kwa vile walikuwa wasichana. Nne, dhamira nne ni kusifu tabia chanya ya watoto kuwasaidia wazazi wao. Neema alisaidia wazazi wake kumsomesha dadake Asna kwa kumlipia karo. Neema akishirikiana na Bunju aliwajengea wazazi wake nyumba. Neema pia aliwajiria wazazi wake wafanyikazi. Hizo ni tabia chanya ambazo alitenda Neema kwa wazazi wake. Tano ni kuonyesha changamoto wanazopitia wanawake katika ndoa. Sara alisengenywa kwa kukosa watoto. Alilaumiwa kukosa mtoto wa kiume. Alipigwa na mumewe kila mara alipolewa. Alikaripiwa kwa kukosa kumwandalia mumewe chakula na hata kusingiziwa na mumewe kuwa alikuwa anamtenga na watoto wake. Sita ni kuonyesha mabadiliko katika jamii kwa kulinganisha na kulinganua usasa na ukale. Nadhani maudhui ya mabadiliko kwa hakika imekita mizizi sana katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Unapotazama mabadiliko, maudhui ya mabadiliko, basi nasema kuwa mwandishi naye basi alidhamiria kuonyesha mabadiliko yanayotokea katika jamii. Kwa mfano, anaonyesha mabadiliko katika nyanja mbalimbali kama vile katika utendakazi, ambapo anasema kuwa kizazi cha leo hakipendi kufanya kazi. Mabadiliko katika kasi ya usafiri, ambapo anasema magari ya siku hizi yana kasi mno yakilinganishwa na magari ya zamani. Mabadiliko katika barabara, ambapo anasema barabara siku hizi zimesakifiwa sana zikilinganishwa na barabara za zamani. Mabadiliko katika mchezo wa watoto, ambapo anasema kuwa mchezo wa watoto siku hizi zinalipwa. Elimu kwa wasichana, ambapo siku hizi wasichana wameanza kuelimishwa. Mabadiliko katika adhabu kwa watoto, ambapo watoto wa zamani walichapwa, lakini wa siku hizi adhabu yao ni tofauti. Uimbaji wa nyimbo, ambapo anasema kuwa siku hizi nyimbo siku hizi lazima ziimbwe kwa kurukaruka. Saba ni kuzindua jamii dhidi ya kufuata tamaduni potovu zilizopitwa na wakati. Mwandishi anazindua jamii kwa kukashifu na kukejeli mila potovu kama vile urithi kupewa watoto wa kiume pekee, wasichana kutiwa unyagoni na kisha kuozwa, kutoelimishwa kwa wasichana, wanawake kutazamwa kama chombo cha kuzaa na wazee kubariki mavuno ya kwanza. Nane, mabadiliko yanatokea katika kuadilisha jamii. Samahani, si mabadiliko bali nasema kuwa nane, mwandishi alidhamiria kuadilisha jamii kuhusu umuhimu wa heshima na adabu. Sara anawaonya watoto wake dhidi ya kumdharau Bunju. Anawaambia kuwa wasimuone Bunju kama shemeji yao tu, bali pia wamtazame kama ndugu yao. Anawashauri watoto wake kuheshimu baba yao, kwani msongo wa mawazo ndio uliomfanya kuingia ulevuni. Kwa upande mwingine, tunaelezwa kuwa japo watoto wa Dina walikosa elimu, walikuwa na heshima. Na mwisho ni kwamba mwandishi alidhamiria kukosoa wanaume dhidi ya kuendeleza ubabe dume katika jamii. Tamthilia hii kwa hakika imechora taasubi za kiume kwa tashtiti. Wanaume wamesawiriwa kama viumbe katili wanaodharau wanawake, wanawapiga bila sababu na waliotekeleza majukumu yao na wachache na waliotekeleza majukumu yao na wachache wa shukrani. Waliotelekeza majukumu yao na wachache wa shukrani, kwamba wanaume wameachia wanawake majukumu mengi ya nyumbani na kukosa shukrani kwa yale ambayo wanafanyiwa. Kwa mfano, tunajua kuwa Yona alikosa shukrani kwa yale ambayo Neema alitenda pale nyumbani.
Umefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, mpenzi msikilizaji, mimi sina budi kuondoka, na napoondoka natarajia kuwa tutakutana tena katika kipindi kijacho. Kwa heri.